Kutokea headquarters za Ndiba TV, leo ni box to box interview. Nimekutana na mshikaji ambaye anafanya singeli baada ya kuona clip ambayo imesambaa sana mtandaoni sehemu nyingi, kuonekana kwamba mshikaji analalamika kusema nyimbo ambayo ametoa msanii kutokea record label ambayo inafanya vizuri sana katika mambo mazima ya singeli, nikimaanisha Makers the Gang anayefahamika kwa jina la Meja Kunta. Nimekutana na mshikaji ambaye yeye anasema ameibiwa nyimbo na Meja Kunta, kabidi nimcheki ili nione inakuwaje. Mzee, inakuwaje?
Shwari vipi?
Ishu vipi?
Doa sijui.
Ilikuwaje mpaka mazingira yanakuwa nyimbo umeibiwa? Nyimbo ni ya kwako au ni ya nani?
Nyimbo ile niseme ni ya kwangu. Kwa sababu unajua ngoma ile niliitoa mwaka juzi. Umeona? Kwa hiyo ikaja kuitoa mwaka huu. Kwa hiyo usishangae, lakini kwamba ngoma ni ya kwangu.
Nyimbo uliitoa uliweka wapi?
Ngoma ilikuwa YouTube.
Ipo YouTube.
Yeah.
Kwa tukiangalia YouTube tunaiona.
Yeah, ukiandika Kajinyonga unaikuta pale.
Kwa nyimbo nikajinyonga. Sasa yeye mbona inaitwa kama Naumia na Moyo?
Yaani kwamba alichokifanyia sio kwamba akachukua ni nyimbo yenyewe, ila akachukua ni mistari ambayo ilikuwa katika ngoma yangu mimi.
Kwa nyimbo sio nyimbo, lakini mistari ambayo imeapia mule.
Yeah, akachukua idea yangu ilikuwa mle ndani.
Mistari hiyo ni kama hivi.
Ile mistari ilikuwa nasema, wala sikuamini kama ungefanya hivyo pendo, nilikusamini leo umeniacha pengo, na imani wewe wala we mwenzangu na upendo, nasema niulize nini mimi, nani ataisamini mimi, nasema hivyo yani.
Ilikuwa mwaka gani?
Hiyo ilikuwa mwaka 2018.
2018 na nyimbo imetoka 2020. Wewe ili swala kwa upande wako umejisajili au?
Hapana, kwa BASATA ni bado, kwa sababu kuna vitu ambavyo tulikuwa tunavihangaikia, kwa bado tunaendelea kuendelea kufuatilia hivyo vitu. Kwa ni bado sijamaliza usajili.
Lakini ukiangalia hii nyimbo ilitoka mwaka 2019 mwanzoni kwa kumbukumbu zangu mimi ndogo. Lakini ilikuwa na jina inafahamika kwa jina la Haro. Hiyo mistari tuliiona mule ndani. Ilikuwaje mpaka wewe umesema mistari ambayo sasa hivi ameirudia yeye katika Naumia na Moyo, unasema ni ngoma ya kwako wewe na mistari ni ya kwako wewe? Ilikuwaje mpaka mwanzoni ameitoa mara ya kwanza kuongea mpaka sasa hivi amekuwa msanii mkubwa, ameweza kutoa, ameirudia mara ya pili, ndio unaweza kusema mistari yako?
Unajua kwamba mwanzo mimi na yeye kwamba tulikuwa marafiki, umeona? Kufanya fanya kazi, idea nini na share kwamba kwa hata hivyo kuja kuchukua idea mara ya kwanza ingalikuwa bado yuko chini, kutokana na maelewano mazuri, sawa? Lakini kwamba alipokuja kukata shauku akawa na sasa ana maelewano tofauti na mimi, afa akaja akafanya tena kile kitu, kwa mimi ikachukulia kwamba nimeumia moyoni, kwa nini mtu anipotezea afa kaichukua idea yangu hivyo.
Ilikuwaje mpaka hebu share moment ambayo ilikuwaje mpaka mkakutana wewe na Meja kwanza mwanzoni kabisa?
Okay, Meja Kunta mimi nilijuana naye baada ya kuonana na rafiki yangu ambaye anaitwa DJ Msala, patikana Mbagala. Akanifikisha kwa Meja Kunta. Baada ya kufika pale tukawa tunajuana hivi na hivi, 1 2 3. Kikubwa zaidi ilikuwa ni kufanya naye kazi, sawa? Lakini kwenda kufanya naye kazi ikashindikana, tukaenda kupata kidogo urafiki, tukawa tuna share idea fulani. Kwa hiyo akaisikia ile kazi ambayo mimi naimba, ilikuwa bado sikuifanya ile kazi, ila akaipenda 2018 hiyo. Akapenda ile kazi. Kwa hiyo sikutegemea kama ataifanya, ila alisema tu nimependa tu freestyle yako. Hivyo.
Yeah, okay. Kwa 2018 ndio mara ya kwanza wewe ukakutana na Meja Kunta, si ndio?
Yeah.
Na aliweza kusikia, ilikuwaje mpaka akasikiliza hayo mashairi?
Ilikuwa ni kwamba tulikuwa tunaimba, yani nilikuwa nachukua rekodi, tunaimba, tunachangamshana, yani kwa hiyo mimi nikawa naimba ile freestyle, so yeye akawa anasema, hebu rudia ile freestyle, mbona nimeipenda fulani. Kumbe wakati nairudia mwenzangu alikuwa anaiweka akilini, na kweli akachukua video akawa anarekodi ile nyimbo kwa naimba. Kwa mimi nikaona kawaida tu, labda akaipenda akachukua tu kuimba, labda idea yangu kaifurahia, kumbe kwamba alikuwa tayari kashaikopi.
Ilikuwa mazingira gani?
Ilikuwa ni kwao Tandika.
Andika.
Yeah.
Yaani mazingira ya sehemu iliyokuwepo.
Ilikuwa ni ndani kwake, chumba tu, wenyewe wanasemaga ghetto Waswahili.
Kwa sababu kuna video ambayo nimebahatika kuiona, ni video kidogo niliona muda mrefu kidogo. Meja Kunta aliweza kuposti katika mitandao ya kijamii na mimi ndo hapo mara ya kwanza kabisa nikafahamu na nikafahamu uwezo wake. Ilikuwa ni sehemu fulani hivi, kama Watanzania sasa hivi wanakumbuka clip hiyo. Ilikuwa ni Meja yuko chumbani amekaa kifua wazi, ameinua simu hivi, anarekodi, ameimba kipande kama kile. Sasa sijui ndo hicho kipande au ni vipi?
Ya, na ile siku ambayo anainua hiyo simu basi kulikuwa kuna watu wawili pale nyuma yake. Katikati kulikuwa kuna mshikaji ambaye ana dread, na kule mwisho kuna mshikaji ambaye alikuwa amevaa t-shirt ya kijivu ambayo ni yangu mimi iliandikwa Milo. Ni siku ile ambayo ndo tunafanya hiyo kazi mpaka akachukua ile clip.
Ilikuwaje kipande kile ambacho anaonekana anaimba Meja Kunta wewe uonekane ukiimba?
Kwa sababu ilikuwa tayari nilishakiimba, kwa hiyo kwenye kuposti na hisi akaposti cha kwake, lakini kwamba tayari nilishakiimba nyuma.
Ina maana kipande alichoimba ulichoimba wewe amekikata afu ameposti kipande ambacho ameimba yeye.
Ya, na ndio maana hata muda ule ambao ameiba ile idea alivyoimba pale, mimi mbele nitakiwa niiendeleze, lakini kwamba katika video akaikata wakati mimi naanza kuimba.
Okay. So kitu ambacho kinaonekana hapa ni kwamba Meja Zail Shali kwamba ameiba kwa madai yako wewe.
Ya, ni kweli kachukua idea.
Kachukua idea ya ngoma. Na wewe ngoma yako umesema umeitoa ina muda gani?
Ina miaka tena, sio muda, maana tangia 2018 ngoma ipo.
Almost miaka miwili.
Ya, na miaka miwili.
Wewe ukiwa kama msanii unachukua hatua gani?
Mimi kama msanii ilibidi ichukulikie hatua, lakini kwamba tayari ngoma ilishatoka, kwa hiyo sina hatua yoyote ya kufanya kwa sababu tayari jamii ishaona nyimbo, na tayari hata kama nikisema sasa hivi kwa kazi yangu kwa haraka haraka waweza kuchukua point yako wewe, kwa sababu ngoma ishatoka tayari, washajua kama ni ya Meja kwa jina alilokuwa nalo tofauti na mimi.
Unahisi kwa superstar au kujulikana kwa Meja Kunta right now anavyojulikana katika mtandao, ukitokea ukisema kwamba nyimbo ilikuwa ni ya kwako, uhisi kama wale mafans wa Meja watakuwa wanakuattack sana wewe, watakuwa wanakuchukia kusema unampakazia mbaya msanii wao?
For sure ni hivyo, wanaweza kukuchukia sawa, lakini kwamba umeongea kitu ambacho kipo, kwa sababu leo inauma, umeamua kuongea na wengi watanichukia kwa sababu ni msanii wao ambao tayari kashawaonyesha kwamba yeye anaweza, na wao wakamsupport wakamkubali. Kwa hiyo hata kama nikisema idea ya kwangu bado itaonekana watu wanaona mimi kama vile nimezusha fulani kwa upande wangu.
Meja anaimba mziki wa namna gani na wewe unaimba mziki wa namna gani?
Meja naimba singeli, also mimi naimba singeli pia.
Utofauti wewe na Meja ni nini?
Utofauti wa Meja si tupo katika sauti.
Tofauti kivipi?
Yaani Meja anaporekodi sauti yake inakuwa quality, sawa? Anapokuwa live inakuwa ni tofauti na kitu ambacho kakifanya studio.
Na wewe?
Mimi nikiachofanya studio ndio hicho hicho ninachokuimbia live.
Kweli?
Ni kweli kabisa.
Mtandaoni tunakupata kwa jina gani na nyimbo zako watu wakitaka kusikiliza, kukompea sauti ambayo wanaenda kuisikia hapa sasa hivi na sauti ya nyimbo yako?
Ukiingia mtandaoni andika Dogo Milo, unakuta ngoma zangu zote pale.
Una nyimbo gani ambayo sasa hivi unaimba?
Sasa hivi nina Tina ambayo ipo tayari mtandaoni, na Taxi Uber, na ile ngoma na Mzee wa Bwaxi, zote ziko mtandaoni kwa sasa.
Tunashindaje kufika kwenye media house?
Media house.
Clouds.
Kikubwa ni support, umeona eh? Support ndio kila kitu, kwamba Clouds kupo, wasanii tupo, lakini support ndio inakufanyia ufikie eneo lile.
Au uwezo wako ni mdogo kuliko Meja Kunta?
Hapana, siwezi nikasema uwezo mdogo, naweza nikasema kwamba umaarufu wangu ni mdogo kuliko Meja Kunta, ila sio uwezo.
Uwezo wako na Meja upi mkubwa sasa? Hebu tuweke sawa, wewe na Meja Kunta nani ana uwezo mkubwa hapo katikati?
Kwa sababu ukisema hivyo siwezi nikajua nani ana uwezo mkubwa, lakini kwamba mimi na imani naweza kushinda Naweza kushinda Yeah.
Unaweza kuliko Meja? Kuliko Meja. Au sio? Basi hebu tuimbie kipande kidogo cha ngoma yako ambao unasema sasa hivi iko mtaani. Hebu tuimbie ngoma yako kidogo.
Mwanzo wa penzi tulikuwa furaha, itina kanena kwa tutwachana, ina watoto mume wangu tutazaa, itena mapacha watofanana. Mwanzo wa penzi tulikuwa furaha, itina kanena kwa tutwachana, ina watoto mume wangu tutazaa, itena mapacha watofanana. Siku zikakatika miezi mitatu, Tina nalalamika kichefuchefu, kosa kidogo tu ananuna mama lao, miniwe roho juu, ikufikiria maisha yao na katoto. Hivyo yani.
Kwa ngoma ambayo sasa hivi tuna Milo kama Milo tunatambana mtaani, si ndio?
Ya, inaitwa Tina.
Katika Box to Box interview tulikuwa na msanii wa Singeli anayefahamika kwa jina la Milo kutokea Temeke pale Mbagala, na ameweza kusema mengi kuhusiana na kuibiwa nyimbo yake, mistari ya nyimbo ambayo ameweza kutoa Meja Kunta. Mimi na wewe hatufahamu kwamba je ni kweli au ilikuwaje, lakini kwa maneno yake wewe mwenyewe unaweza kuthibitisha kuangalia uwezo na nini, utajua mwenyewe nani yuko sahihi, kama Meja yuko sahihi au yeye alichokisema pia yuko sahihi. Tunajaribu kupita katika historia, tunaangalia, pita katika YouTube channel yake, angalia je ni kweli au sio kweli. Mimi nakuwekea ushahidi mwishoni, alafu jaribu kucompare mwenyewe. Thank you for your time.